Na mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV, baada ya mechi Yanga dhidi ya JKT ambapo Yanga imetoka na ushindi wa mabao mawili dhidi ya JKT na kufuzu hatua ya fainali. Niko na shabiki hapa kindakindaki, shabiki wa Yanga mzee K, ana mambo machache ya kuzungumzia kuhusiana na mchezo wa leo. Habari yako mzee?
Salama, vipi hali?
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Unaonaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo, mchezo umekuwa tough sana. Mchezo ambao unaonekana kabisa kwamba JKT walikuja na mbinu kubwa kabisa ya kuweza kupambana ili na wao waweze kupata nafasi ya kuingia fainali na ikiwezekana waende kimataifa. Lakini kwa kuwa wamekutana na timu ambayo wana wachezaji ambao wana experience nzuri, wachezaji ambao ni wakubwa, wameweza kupigwa bao mbili na kutolewa katika nusu fainali hii, lakini wamepambana vizuri na wameonyesha uwezo mkubwa, na hata magoli yaliyopatikana yameonekana yamepatikana magoli ya makosa madogo madogo ambayo wamefanya JKT ndio yamesababisha kufungwa magoli yale mawili. Lakini ukosa hivyo walionyesha mchezo mzuri na walikuwa wanazuia na vile vile wanashambulia. Tumeona jinsi kipindi cha kwanza walivyocheza, dakika 90 ya kwanza wamefungwa goli moja, lakini walikuwa wanazuia sana. Baadaye walivyokwenda half time kurudi tena wakaonesha, wakawa sasa wamesema liwalo na liwe, wakawa wanashambulia vizuri. Lakini mwisho wa siku kwa sababu wamekutana na timu ambayo wenye uzoefu na timu ambayo kubwa, wameambulia kufungwa bao 2-0 na kutolewa kwenye mashindano haya ya CRDB Confederation.
Ukiachana na ushindi mliopokea leo dhidi ya JKT ambapo goli la kwanza lilifunga Dube, la pili akaja kufunga Mudathir. Kuna nafasi nyingi ambazo zilitengenezwa lakini hazikuweza kuzaa magoli. Ukiangalia ile nafasi zilitengeneza Max Nzengeli, vile vile hata Ziki, na kipindi cha pili baadaye wakaja akamtoa akaingia Pacome pamoja na nani? Pamoja na Chama. Unazungumziaje nafasi zilizokoswa?
Kwa kweli nafasi zilizokoswa nyingi zaidi ya nafasi 3 au 4, kwa sababu Max amekosa karibu nafasi 2 ambazo za wazi kabisa. Lakini Max ana tatizo kidogo la kupenda sana kufunga. Hili tatizo ambalo ndio linampa shida sana. Unajua Max anapokaa sehemu anapata nafasi anataka sana ajaribu ili afunge. Kwa hiyo hili linampa shida na wakati mwingine anakosa na goli. Kwa mfano kama katika nafasi zilizopatikana kuna nafasi Pacome alikuwa yuko sehemu nzuri ana nafasi nzuri, baadaye kupata nafasi Pacome anamwambia lete hapa, lakini yeye akang'ang'ania kupiga, mwisho wa siku akakosa ile nafasi. Kwa hiyo Max ana matatizo hayo. Ila Aziz Ki nafikiri leo hakuwa katika nafasi nzuri. Aziz Ki amekosa, lakini naona leo siku yake haikuwa nzuri kwa sababu inaonekana kabisa kwamba amejaribu sana, amejaribu kupambana lakini ameshindwa. Na tumeona leo Aziz Ki amevaa kitambaa cha unahodha. Sasa sijui amevalishwa kitambaa cha unahodha kwa ajili gani, lakini tumeona amepambana sana. Mwisho wa siku kocha Miloud akaona sasa huyu tena leo siku yake sio nzuri, akaamua kumtoa na kumuingiza Chama Clatous. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani mpira leo ulivyokuwa mgumu kwa upande wa Yanga, lakini hata hivyo wamepambana, wameweza kupata mabao 2-0.
Unazungumziaje kocha Hamidu ambaye leo ameweza kuipushi Yanga na kuingia hatua ya finali, vile vile mna kombe la Muungano? Unamzungumziaje huyu kocha?
Kocha Miloud ni kocha mzuri, lakini mpira anaocheza ni wa slow sana, ambao mpira huu alikuwa anacheza Nabi. Lakini sasa sisi kule tulishatoka, tuliona kwamba mpira ambao sasa hivi Yanga anacheza ni mpira wa kuforce, mpira ambao kama alivyokuja Ramovic tulikuwa tunasema gusa achia twende kwao. Ni mpira ambao ukipata pasi uangalie nyuma, unaangalia sana mbele. Kwa hiyo Gamondi alibadilisha mazingira, akatuzoesha mpira huo, alafu kuja Ramovic naye ndo akaongeza kasi zaidi. Kwa hiyo huyu Miloud mpira wake ni slow kidogo. Kwa hiyo tunaona kama vile hatupo kwenye fomu nzuri, lakini kwa kusema kweli alijitahidi, na kwa sababu toka aingie tunaona tunapata ushindi na matokeo yanapatikana mazuri, lakini kutokana na mpira wake wa slow ndo tunakuta kwamba kidogo kuna kama changamoto hivi katika timu yetu ya Yanga Sports Club.
Je, kwa unavyoona wewe, je, kocha anaweza kaendelea msimu ujao au mtafute kocha mwingine ambaye anaweza kufaa zaidi?
Mimi nafikiri kwa sababu viongozi wetu, Engineer Hersi ni mtu ambaye mwenye akili kubwa sana. Ni mtu ambaye anaangalia, ni mtu mwenye jicho la tatu. Kwa hiyo yeye ndo anaweza akaangalia kwamba Miloud anaweza akatufaa katika, kwa sababu sasa hivi tushakuwa na uhakika kwamba klabu bingwa tutashiriki mwakani. Kwa hiyo nafikiri aweze kuangalia kwamba kocha huyu anaweza kutufaa kwenye klabu bingwa, maana huku kwenye mashindano haya ya nyumbani Tunaweza tukapambana na tukaweza kufanikiwa. Lakini klabu bingwa unajua watu wanacheza sana kwa mbinu. Sasa mbinu za Miloud hazionyeshi kwamba ana mbinu, kwa sababu tulikuwa tunaona jinsi Nabi alivyokuwepo. Nabi alikuwa akiangalia mchezo, akiona kwamba una ugumu fulani, akifanya sabu basi sabu yake lazima inakuwa na matunda. Lakini sasa huyu tunaona kwamba kidogo kama kidogo bado anasuasua, lakini tatizo letu tunamwachia engineer kwa sababu yeye ndio kiongozi wetu na ana macho ya kuangalia wachezaji na macho ya kuangalia makocha na viongozi wote, yeye ndio anaweza kuangalia. Kwa hiyo tunamsikiliza yeye atakachosema, basi sisi tuko pamoja naye.
Unazungumziaje uwanja wa kwa Mkwakwani? Japokuwa leo mmeweza kushinda, lakini uwanja kidogo ulikuwa ni changamoto kwenu. Baadhi ya pasi ilikuwa hazifiki. Unazungumziaje uwanja ule wa kwa Mkwakwani ambao kwa mara kwanza ulifungiwa na TFF kutokana na ukukizi vigezo vya kucheza mechi za ligi kuu, lakini leo umefunguliwa, lakini bado uwanja unaonekana huko vizuri. Unazungumziaje mchezo?
Kwa kweli uwanja ule wa Mkwakwani mimi nafikiri bado haujawa vizuri. Mimi nafikiri kama walifanya marekebisho, labda wamefanya marekebisho kwenye majukwaa, kupiga piga rangi na kuweka vizuri, lakini kwenye pichi inaonyesha bado, ukitaka ukiangalia unakuta ule uwanja bado una vipara vipara. Sasa uwanja ambao umefungiwa kwa muda mrefu alafu baadaye unafunguliwa bado unakuta vipara vipara, alafu na bahati mbaya leo imenyesha mvua na inaonyesha kuna na pale ndo mvua imenyesha kabla ya mechi. Hivyo kama mvua inanyesha mechi inachezwa inakuwaje? Kwa hiyo inaonekana ni uwanja ambao bado haujawa vizuri katika pitch. Katika ukiangalia majukwaa na nini, uwanja safi umependeza, lakini pichi bado ile pichi haijarekebishwa vizuri kuweza kufaa kipindi cha mvua na kipindi cha kiangazi. Naamini kama uwanja ule ungekosa mvua tungeona uwanja uko safi, lakini kwa kuwa na mvua uwanja umeonyesha madhaifu yake. Kwa hiyo mimi nafikiri bado wajipange na waweze kuirekebisha ile pichi ili uwanja uwe una ubora zaidi, ili hata timu zikiingia pale kipindi chochote cha mvua na cha jua waweze kucheza mpira ambao wenye tija katika miguu yao.
Katika kombe la shirikisho mchezo unaofuata wa nusu fainali ni kati ya Singida dhidi ya Simba Sports Club. Unaonaje mchezo utakaocheza? Nani ambaye atafuzu katika huo mchezo?
Kwa kweli mchezo wa nusu fainali hautabiriki kwa sababu tukiangalia Singida Black Stars ni timu kubwa, ina wachezaji wazoefu, ina wachezaji wazuri na ina wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga, wana uwezo wa kupambana. Tukiangalia kama sasa hivi Singida wana mchezaji wao Jonathan Sowah, ni mchezaji mzuri sana, ni mchezaji ambaye anafunga magoli bila wasiwasi wowote. Kwa hiyo tunaona kwamba mchezo utakuwa mgumu kwa kweli, kwa sababu kwamba Simba alafu vile wanatoka kwenye mechi ngumu kama hizo. Tumeona jana jinsi wanavyopambana, alafu na leo alafu wakirudi huku wanakuja kwenye mechi kama hiyo, mechi ngumu ambayo watakutana na Singida. Singida wako vizuri na nafikiri mechi hiyo inaweza kawa zaidi ya Simba, zaidi ya Yanga na JKT ambapo tumeiona leo, lakini hiyo naamini inaweza kawa mechi kali na mechi ngumu, lakini kwa kuwa mpira wanacheza kwenye pichi tunasubiri tuangalie, lakini kwa maono tunaona ni mechi ambayo itakuwa mechi nzuri na mechi ngumu, na wote wanaofikiri watapambana ili kuweza kujua nani atakayeweza kuingia. Tuweze kutabiri kwa sasa hivi.
Na mpenzi mtazamaji wa Mbagala Online TV, nilikuwa na shabiki wa Yanga Mzee K ambaye akizungumzia mechi kati ya Yanga dhidi ya JKT ambapo imetoa na ushindi wa mabao mawili, Yanga ukifuzu hatua ya fainali wakimsubiri kati ya Singida au Simba Sports Club atakayefuzu ili kucheza hatua ya fainali. Mimi mtangazaji wako Omari Abdul Kangomba, endelea kuwa nasi, endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali tutakazotuma. Asante.